Harakati za Bongo.
Yes, karibu sana Harakati za Bongo exclusive interview na Malkia Karen. Nafikiri utakuwa umezisikia Lawama, Shada na ngoma nyingine nyingi sana kutoka kwa Karen. Sasa leo tuko naye hapa kupitia Harakati za Bongo, I go by the name Silvaraka, Badman, Lile Shata, Singa Singa, Kana. Hello, mambo Karen.
Swalama, habari?
Habari, umefunga swalama?
Mi kwa kweli nafungaga, lakini leo sijafunga. Leo nimepumzika kidogo.
Siri ya we kuendelea kuwa mzuri ni nini? Ulianza game na sasa hivi tofauti, unazidi tu kuwa mzuri kila siku, unazidi kubadilika. Siri ni nini?
Si nilikuwa hivi hivi toka mwanzoni. Nadhani siri ipo tu ipo kwenye familia, ni kitu ambacho iko kwenye familia yetu. So namshukuru Mungu.
Au tumeanza na kunywa maji?
Maji mengi pia kwa sana, si unajua matunda, vitu kama hivyo.
One week imepita tangu tumeachia nyimbo ya Shada. Nataka kujua feedback ni zipi na watu wamepokeaje ngoma ya Shada.
Well, watu wameipokea vizuri, vizuri sana. Of course, ni moja kati ya ngoma zangu ambazo nazipenda mno, mno. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza kabla watu kuipokea, mimi mwenyewe nimeipokea kivizuri, kikubwa, kiheshima, nimeipa heshima kubwa sana. Kwa hiyo nashukuru hata na watu pia mapokezi yamekuwa hivyo hivyo.
Baada ya kuachia ngoma ya Shada, kuna tour yote ambayo umeandaa ma challenge kwa ajili ya kuipush ngoma?
So far siwezi nikaongea kwa sababu sijaweka plan zozote. Lakini mambo ya tour na vitu kama hivyo, of course ni vitu ambavyo ni vya plan. Kwa hiyo huko mbele nitakuja kuvisema.
Karen, ni kwa sasa hivi ni mwaka mmoja umetimiza kwenye game tangu ingie kwenye mziki, ni mwaka mmoja umetimiza. Tangu utimize mwaka mmoja kwenye mziki, kipi ambacho umejifunza na kipi ambacho umekiona cha tofauti ambacho hukutarajia kabisa ukiingia kwenye game utakutana nacho?
Subira kitu kimoja. Subira na uvumilivu ni kitu kimoja tuseme, yeah, kwa sababu unaweza ukawa unahisi watu kama hawakuoni, lakini wanakuona sana, lakini pia na Mungu naye anakuwa na muda wake, unajua. Kwa hiyo nilikuwa niko ile kwamba na mimi natamani kuja kufanya mziki, natamani kuja kufanya kitu kama hiki, natamani hiki na hiki, lakini namshukuru Mungu niliweza kusubiri, niliweza kuvumilia, niliweza kutake my time, na mpaka leo sipendi kufanya kitu kwa protocol ama kwa tusemeje au kwa steps. Yani nafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, sio kwamba kila mtu akifanya hivi na mimi pia nafanya. Kwa hiyo hata ule uwezo wa kuwa mvumilivu pia na wenyewe ni kitu ambacho nimejifunza sana. Yeah.
Ni moja kati ya nyota kutokea Tanzania House of Talent ambayo ilikuwa chini ya muasisi wake Ruge Mutahaba ambaye kwa sasa hivi hatunaye. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana katika Tanzania House of Talent. Unamisi vipi Ruge Mutahaba?
Of course Boss Ruge aligusa maisha ya kila mtu kwa namna moja ama nyingine. Lakini binafsi alikuwa kama mzazi, alikuwa kama family friend, unajua, lakini pia alikuwa kama bosi ambaye alisimamia kazi zetu. Kwa hiyo pengo lipo kubwa, kubwa sana THT, na kikubwa ni kwamba tunamwombea tu kwa Mungu azidi kupumzika kwa amani, lakini tunataka kumwahidi kwamba hatuwezi kumwangusha. Tutafanya vitu vikubwa vikubwa ambavyo vile alikuwa anategemea na ile nguvu ambayo alikuwa ameiweka ndani yetu. Yeah.
Ya mzee tunamfahamu kwamba ni moja kati ya watangazaji wakubwa sana nchini Tanzania na kila mtu anamfahamu, na pia ameshiriki pia katika kusimamia baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakubwa leo hii Tanzania. Ana mchango gani katika mziki wako akiwa kama baba na akiwa kama mtu nje ya familia?
Well, akiwa kama mzazi of course ni zile za kunishauri kwamba sasa hivi tayari uko kwenye spotlight, uko kwenye mazingira ya kuonekana, kwa hiyo jaribu kufanya vitu ambavyo viko positive, unajua zile ushauri ambao mzazi of course atampa mtoto wake. Lakini tukienda professionally kimuziki pia jaribu kuimarisha sana sauti, weka punch kwenye sauti zako, weka sauti za juu ambazo watu wanataka sana kuzisikia kwa sababu ni wanaziita sauti za kihalisia za Kitanzania. Kwa hiyo ziweke zile sana ambazo zinapanda kidogo tukusikie. So yeah, mashauri yapo mengi lakini kama hivyo.